Linasema roho ya Penina. Bwana Yesu asifiwe. Yuko mtu hapa kanisani anaitwa Penina? Kama upo punga mkono mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko mtu unaitwa Penina hapo ulipokaa, fanya hivi, tupungiane mkono kidogo namna hii. Basi nashukuru Mungu kwamba nitasema kwa ujasiri mkubwa sana, maana ningekuwepo pengine kidogo ningekuwa napata uzito wa kutamka, lakini sio vibaya, sio vibaya. Hatujifunzi roho ya Penina kwa ubaya. Jina halina tatizo, lakini ile roho ya Penina iliyo ndani ya Penina ndio tunaoizungumza. Kwa hiyo leo tutabeba uhalisia wa Penina. Saa nyingine tutataja Penina, lakini ndani ya ufahamu wako ikliki kwamba anazungumzia roho ya Penina, sawa? Roho ya Penina, roho iliyoko ndani ya Penina. Bwana Yesu asifiwe. Hii microphone haijakaa sawa sawa. Kuna shida? Kama kuna shida nitaendelea bila microphone. Usiwe na tabu wala usiwe na shida yoyote. Kama kuna changamoto sema, tutaendelea bila microphone. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ya somo tutapata Samueli wa kwanza hapo, sawa. Tutapata Samueli wa kwanza sura ya kwanza mpaka ya 5. Samueli wa kwanza tutasoma kuanzia ile sura ya kwanza mpaka ya 5. Kuna mtu amefika? Eh? Kwa mtu amefika?
Yes.
Kama amefika naomba usome. Naomba usome ili tuende haraka.
Haleluya. Biblia inasema sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yerohamu mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Na mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Ehe, hapo hapo. Sura ya 5 pale mstari wa 5 anasema, lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda sana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake Penina huyo humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni hadithi, lakini mimi vitu vya kwenye Biblia sipendi kusema hadithi, ni neno hilo. Aliyeweka hakuweka kwamba ni story ya kusimulia, aliweka ni neno ambalo ana uhakika litafanya mabadiliko ndani yako. Asante sana mzee Limo, nimesikia vizuri. Sasa tunakwenda kuangalia roho ni kitu cha namna gani. Moyo unaweza kuuona na kila mtu hapa alipo anao moyo. Unapoenda hospitali unaambiwa unaumwa moyo, lakini sijawahi sikia mtu anaambiwa anaumwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi ambiwa unaumwa roho? Haya, hujawahi. Labda ushawahi kusikia mtu anaambiwa anaumwa roho? Lakini ukiwa kwenye ulimwengu wa roho, yani mambo ya roho yanaenda ndani ya ulimwengu wa roho. Kuna watu kwenye ulimwengu wa roho wanaumwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Wana magonjwa ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukija mwilini tunazungumzia habari za mioyo sana. Kwa hiyo roho Ni kitu ambacho huwezi kiona kwa macho wala hakishikiki. Yaani maana yake ni sawa na pumzi. Pumzi hakuna namna waweza ishika kwa mkono, hakuna. Na hapo ulipo unayo pumzi ya uhai iko ndani yako, haujawahi shika kwamba hii ndio pumzi yangu. Hata ukipumua saizi hutashika. Bwana Yesu asifiwe. Asili ya roho iko hivyo. Sasa tunaposema roho ya Penina ama roho ya Patrick, maana yake nini? Maana yake ndani ya Patrick iko roho. Iko roho inayofanya moyo kutimiza mapenzi ya hiyo roho iliyo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama mtu ni mlevi huwa tunajumuisha moja kwa moja. I say Patrick mlevi. Lakini hatusemi Patrick ana roho ya ulevi. Tunaenda moja kwa moja maana roho ilishabeba mpaka jina. Patrick ni mlevi, maana yake nini? Ndani yake iko roho ya kupenda pombe. Kwa hiyo nataka nitoe hii tafsiri nitakapoendelea, mtu anaitwa Penina asije akajisikia vibaya. Inawezekana hata huko ambako tunatazamwa sasa hivi yuko mtu anaitwa Penina. Anaiona ibada ni chungu kwa sababu jina lake linatajwa. Jina halina shida, lakini ile roho iliyokuwa kwa Penina ambaye maandiko matakatifu yanamzungumzia ndiye tunayeenda kudili naye leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo roho ili itende kazi, matendo yake yaonekane dhahiri, lazima ivae mwili wa mtu. Ndio maana hata tunasema hata Mungu kuna saa tunasema Mungu ni roho, lakini ili alipopanga mpango wa kuja kutukomboa duniani aliuvaa mwili wa kibinadamu ili atende, aishi kama sisi, afanye kila kitu kama sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asili ya Mungu wetu ni roho. Anapotaka kutenda jambo fulani, inawezekana kwa sababu yeye ana nguvu akatenda automatically, lakini tunadhihirika kwa matendo kutambua kwamba huu muujiza Bwana amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiendelea kuangalia utaona ukisoma ile Luka 4:18, Yesu alikuwa anasema kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu. Roho wa Bwana yuko juu yangu kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Roho wa Bwana yuko juu ya nani? Yuko juu ya Yesu. Roho wa Bwana yuko ndani ya nani? Yuko ndani ya Yesu. Sasa yule Roho wa Bwana kuwa ndani ya Yesu, automatically anaanza kuwahubiri watu habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Anaanza kuwatangazia vipofu kupata kuona tena. Lakini asili ya kile kitu kinachofanya kazi ndani ya ule mwili wa Yesu ni Roho wa Bwana aliye ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisani tunapata mateso makubwa sana siku hizi kwa sababu ziko roho ziko ndani ya watu zinaleta machukizo kwa watu, zinaharibu maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kuangalia vizuri, Biblia inasema huyu Elikana alikuwa na wanawake wawili. Mmoja aliitwa Hana na mwingine aliitwa Penina. Ila Penina yeye alijaliwa kupata watoto, lakini Hana hakujaliwa kupata watoto kwa sababu Mungu alikuwa amemfunga tumbo. Sasa huyu Penina kwa sababu alikuwa na watoto akawa na changamoto ya kumdharau sana Hana. Kumbuka Hana alikuwa ndio mke mkubwa. Penina anamdharau Hana, Penina anamchokoza Hana kwa mujibu wa maandiko. Anamchokoza Hana mpaka kufikia hatua ya kumsikitisha Hana. Hana anasikia uchungu, anaumia roho yake. Kila anapokaa Hana anawaza vita, lakini ndani yake sauti inamwambia no, hakuna haja ya kufanya vita, kwa sababu kila anachokisema Penina yani kina ukweli ndani yake.
Lakini shida ambayo Penina alikuwa nayo, ufahamu mbovu ambao Penina aliutengeneza ndani ya ufahamu wake, ni ile kufikiria kwamba Hana alikuwa tasa. Lakini Biblia inasema Hana Mungu alikuwa amemfunga. Iko tofauti ya kuwa tasa na kufungwa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wengi wakikutazama jinsi ambavyo unapita kwenye changamoto, wanafikiri changamoto unayoipitia yani ni shida ambayo, sijui nitoe mfano gani ili upate kunielewa. Watu, yani sijui nieleze nini upate kunielewa mpendwa. Nataka kutoa tafsiri ya kwamba unaweza ukawa unapitia kwenye eneo la kukosa kazi, umeomba ajira haupati. Tatizo la kina Penina, wanakuona kama huna akili, kama hujafaulu, kama hujasoma, ndio shida yao. Lakini kumbe swala la kazi ni majira na nyakati ambazo Bwana anatarajia kuziruhusu kwa wakati wake. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hana. Biblia imethibitisha ya kwamba Hana amefungwa tumbo na Mungu, lakini Hana hakuwa tasa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu akupige maneno ya vijembe vya aina gani kutokana na shida ulionao, usiangalie shida ile ulionayo, angalia sauti ya Mungu inasema nini kwenye shida ulionayo. Basi Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli mimi ninaumwa moyo, nina matatizo ya presha, nina shida ya presha, lakini sisikii mwili unaniambia nini, wala sitaki kusikia rafiki yangu anasema nini juu ya presha nilionayo. Hapo ni mahali pa kusikia Mungu anasemaje juu ya presha inayonisumbua. Basi ndicho ambacho Hana alikuwa nacho. Maandiko yanasema alichokozwa sana na Penina, akimwambia Penina, naomba niwatume watoto wako. Anamwambia watoto wako uliwalia wapi mpaka ukaagize wa kwangu? Saa nyingine akivivalisha vitoto vyake pamba nzuri, anavipitisha mbele ya Hana ili vipite vinalinga, alafu anamwambia unaona, wenye uzao wao. Roho ya Penina inaleta uchungu sana kanisani. Roho ya Penina inaleta masikitiko na makasiriko. Wale waliokasirika walianza kufanya vita na Penina. Wale waliochukia waliinuka wakasema lazima nipambane, hawezi kunidhalilisha mimi kiasi hiki. Lakini waliotulia mpaka mwisho ndio ambao Mungu alificha aibu yao. Roho za Penina ziko mpaka kwa waaskofu, machungaji na watumishi wa Mungu, ziko huko. Leo kanisa linainua vita juu ya mtumishi fulani, kanisa linainua vita juu ya watu fulani kanisani. Kwa nini? Roho ya Penina iko kazini. Hana alikaa sana akafikiri moyoni mwake akasema, mimi sitajibizana na Penina wala sitamjibu Penina kwa chochote, kwa sababu Penina anayoongea ni kweli, ni kabisa. Mimi sina mtoto, sina haja ya kujibizana naye. Cha kufanya nitakwenda mbele za Bwana, nami nitamlilia Bwana aliyempa yeye watoto, na mimi atanipa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna saa watu wanakupiga vijembe na unaona ni kweli kabisa wanachoongea ni kama kinafanana na vile ulivyo. Na ili hivyo ukiona namna hiyo, akili inaanza kukwambia ah, lakini kweli kumbe huwa niko hivi. Unaanza kukata tamaa, unaanza kurudi nyuma. Mdogo mdogo unarudi nyuma. Mdogo mdogo unarudi nyuma, mpaka baadaye unashindwa kuendelea. Wako watu ambao huduma zao zimekufa kwa sababu roho ya Penina iliwaingizia uchungu ndani yao, wakaviacha na vya uchungaji, wengine wakaviacha na vya uinjilisti, wengine wakaacha na kwaya na praise wakaacha, sababu roho ya Penina imeleta ugomvi na masikitiko ndani yao. Biblia inasema Hana, Elikana alikuwa na kawaida ya kwenda Shilo kila mwaka kumtolea Bwana dhabihu. Alikuwa akiambatana na wake zake wote. Penina pamoja na roho ya ajabu, Penina pamoja na roho ya machukizo, hakuacha kwenda kanisani, alikuwa anaenda. Kwa hiyo usifikiri roho ya Penina utakutana nayo tu huko nje.
Sehemu sahihi ya kukutana nayo ni hapa kanisani, kwa sababu roho ya Penina haiwezi kushindana na roho ya Penina mwenzie. Lazima ishindane na roho iliyokataa roho ya Penina ndani. Upinzani ni kutofautiana. Tukiwa sawasawa hatuwezi tukashindana, si ndio jamani? Lazima apatikane anayenipinga ili tupate kushindana. Na kuna watu leo wanapitia mateso makubwa sana kwenye maisha yao, ni kwa sababu ya mambo na maneno ambayo Penina alishatamka kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Hana akasema, nitaimimina roho yangu kwa Bwana ambaye yeye alimjalia na mimi atanijalia. Hakuwaza kubadili dini, wala hajafikiri kubadili kanisa, wala hajawaza kwenda kutafuta mahali pengine pa kuabudu. Aliendelea kung'ang'ania kwa Mungu. Shilo, tukienda tunakwenda pamoja. Kilichonisikitisha, roho ya Penina ilipeleka uchungu mpaka Hana akashindwa kula chakula. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wakiwa madhabahuni wanalia sana kwa uchungu wakiwa kwenye maombi. Ndugu yangu, akikwambia mishale ya Penina nyuma yake sio poa, wanasema watoto wa mjini, sio poa. Saa nyingine ukiwaona watu kanisani wana uchungu, usiseme wamechanganyikiwa, usiseme mbona huyu ana uchungu kila siku. Hapana, Penina ana hatari kwenye maisha ya watu. Kama hujakutana na roho ya Penina, usiombe ukakutana nayo. Kuna watumishi wa Mungu waliteswa sana na roho ya Penina kanisani. Tangu walipoianza huduma yao ni mateso. Hakuna nafasi ya kufurahia matunda ya huduma. Penina ametight kila kona. Wachungaji wengine mpaka anasema ni bora niende pale Kariakoo niwe napiga daradara. Jamani, Mwenge, Nzuguni, wapi huko? Nipige debe, nikitoka kwenye debe nirudi kanisani nihubiri Injili. Lakini anasikia roho Mungu anakamata miguu. Usiposikia sauti ya Mungu ndani yako, tutakuwa tunakuona pale barabarani Sabasaba. Wapi Nzuguni, wapi Nzuguni? Kwa nini? Penina, roho inaumiza. Yupo mwinjilisti mmoja alikuwa anahangaika, anapiga, ananena kwa lugha, anapiga kelele akiwa anahubiri, utasema mwisho wa dunia ni kesho. Unakimbia, unatubu dhambi zako zote tu, unatambaa, yani unagaragara hapo chini. Lakini roho ya Penina ilipokamata huduma yake, yani alikuwa ni mtu aliyekata tamaa kiasi kwamba watu wote anaowaona mbele yake kila mtu ni adui. Huduma yake haisogei, iko pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anataka nini? Saa ile unapokuwa kimya, ndipo Mungu anaanza kutengeneza njia ya mafanikio. Wakina Penina wako maofisini, tena mabosi wanaopenda kweli kweli. Wewe ukifanya kazi kwa bidii sana, kibali chako hakionekani, lakini ukiwa chawa wa bosi, kibali chako ndo kinaonekana. Ukiwa unasengenya wenzako kwa bosi, bosi anakukumbatia, unakuwa kama mkanda wake wa suruali. Unasahau ya kwamba Biblia imesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye nani? Mwanadamu. Kwa sababu kuwapo kwako kazini ni bosi. Na mijitu yenye tabia ya namna hiyo, ile mijitu imekuja kazini kwa kushikwa mikono. Kwa sababu tu una undugu na mtu fulani ni mkubwa mkubwa, umepenya, umepata kakazi. Kwa unakuwa ni mtu wa masengenyo, chuki, vita kubwa kwa wenzio. Na ikijichanganya baraka yoyote ya kupata kacheo, yeye hawa walioko chini yako tabu wataipata. Biblia inasema kwenye Mithali, usiwanyime watu mema yaliyo haki yao, ikiwa yako kwenye mikono yako kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfano ningeutoa lakini naogopa kamera. Sasa hivi tunaelekea kwenye viewers karibia milioni 1 na kitu sasa hivi. Natabiri hivyo tunaelekea kwenye viewers karibia milioni na kitu. Kitaja inawezekana akawa naye ananizoom na mimi.
Anasema nilikusikia ulikuwa unasema na mfano ni mimi kabisa. Biblia imesema iweni na hekima na ufahamu. Kuna vitu huwezi kuvitamka mahali.